Ni asubuhi njema, karibu sana tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo mawili, Daily News pamoja na Habari Leo. Mimi naitwa Brown Kalaita, nikusomee vichwa vya habari. Nianze na gazeti la Habari Leo. Kubwa hii leo ni ya uchumi Tanzania upo vizuri kwenye ukurasa wa mbele, lakini Rwandair yaanza kushusha watalii wafanyabiashara KIA kwenye ukurasa wa 8 leo tuweze kufahamu kuhusiana na habari hiyo. Lakini habari nyingine, bilionea Laizer akanusha kupunjwa na serikali. Kwenye ukurasa wa pili imeandikwa habari hiyo kwa kina. Ipo pia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki haitavunjika, ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili na undani wa habari hiyo. Ukurasa wa kwanza, habari katika picha inamuonesha mchimbaji mdogo Sanini Laizer akionyesha madini ya Tanzanite yenye uzito wa kilogramu 6.33 aliyoiuzia serikali kwa shilingi bilioni 4.846. Wengine wanaotazama ni waziri wa madini Doto Biteko kushoto na waziri wa fedha na mpango Dr. Philip Mpango. Hafla hiyo ilifanyika huko katika soko la madini la Mererani. Inaonekana hivi ukurasa wa mbele leo wa gazeti hili la Habari Leo. Kwenye ukurasa wa michezo, habari kubwa, TFF yamshushia rungu Emil. Lakini pia mapokezi Simba usipime ni kwenye ukurasa wa michezo. Kipa Gor Mahia asikitika Singida kushuka. Haya, lakini pia Lampard alia na ratiba ligi kuu huko England, kurasa wa 22 kuna undani wa habari hiyo. Na muonekano wa michezo leo, gazeti la Habari Leo linaonekana hivi. Pata nakala ili uweze kusoma undani wa vichwa ambazo habari ambazo zimeandikwa humo. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News, kubwa ni kinara wa Tanzanite aipongeza serikali. Lakini pia Jafo aeleza yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 5, kinago baga kimeandikwa humu. Chadema yaendelea kutaka muungano na vyama vingine vya upinzani, lakini pia SADC yalenga kuimarisha ulinzi katika ukanda huo. Ni kwenye ukurasa wa mbele leo gazeti la Daily News, na linaonekana hivi muonekano wake wa gazeti la Daily News ukurasa wa mbele. Upande wa michezo, kubwa mapokezi ya Simba yasimamisha biashara, lakini pia waziri aahidi ubingwa Yanga. Mchezaji huyo. Na habari nyingine ni kambi ya utalii Mwanza yazitaka mamlaka kujitokeza katika mpira wa wavu. Ni kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la Daily News. Lakini pia TFF ya mlima Emil milioni 1.8 ni kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Daily News. Na muonekano wake leo inaonekana hivi. Hakikisha unapata nakala ili uweze kusoma undani wa habari hizi. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nami naitwa Brown Kalaita. Asante na uwe na wakati mwema.